Unafikiri nini kilikuwa kinawasibu mashabiki kuingia kwenye propaganda ya kubeza wachezaji wao?
Mimi kwa baadhi ya wachezaji au Simba nilikuwa naibeza na sababu nilikuwa natoa. Wachezaji wa Simba nilikuwa napiga kelele wapo fitness. Sijui unanielewa? Mimi hamna mchezo wote wa Simba ambao watu wanaukatia tamaa mimi nisiende uwanjani. Mimi mpaka juzi nimeenda kucheki Simba Queen Chamazi. Sijui unanielewa? Ehe, sikufanikiwa kwenda Zanzibar kutokana na harakati zangu za utafutaji wa ugali. Lakini katika michezo hapa Dar es Salaam mara nyingi nahudhuria chama langu linapocheza. Na hasa ilikuwa Dar es Salaam siwezagi kabisa Simba kuicheki kwenye TV. Siwezi. Naona kama nikicheki kwenye TV kama naangalia marudio. Lazima niende uwanjani. Sijui unanielewa? Sasa hizo propaganda za watu wengine walikuwa wanazozungumzia watoe na sababu. Mimi kitu ambacho nilikuwa nachopiga kelele uongozi walikuwa hapo pamoja. Umeona, na kama wazazi mnagombana ndani, watoto hawezi kuwa timamu kiakili. Sijui unanielewa? Sasa hivi unaona kabisa viongozi washaanza kuwa pamoja. Kitu cha pili nilikuwa napiga kelele fitness ya wachezaji ilikuwa ipo. Si unaiona? Unaiona? Mimi nilikuwa sikatai kufungwa. Umeona, lakini tunafungwaje? Mimi sikatai kusuluhu, tunasuluhu vipi? Mimi sikatai kushinda, tunashinda vipi? Mimi nilipiga kelele mechi ya Simba tunacheza na nani? Na JKU tunashinda goli 3. Mpira mimi sikuuelewa na niliongea. Lakini kwa nini mechi ya juzi na Singida nimefurahi? Hata ile mechi tungesuluhu mimi ningefurahi kwa sababu wachezaji wamepambana. Unaona kabisa wanapambana. Umeona kukosa chansi za magoli, si ndio? Mimi nitakupigia kelele zikiwa mwendelezo. Lakini kama mechi moja naweza kaisabia siku mbaya kazini. Lakini kama una mwendelezo, mimi nitakupigia kelele kama bwana Jofu unatuzingua.
Miraji, utimamu wa Miquissone umeanza kurejea?
Miquissone ni mchezaji mzuri sana. Miquissone ni mchezaji mzuri sana. Ila kwa Miquissone kuna vitu viwili alikutana navyo kipindi ambacho anarudi tena. Cha kwanza alikuwa hayupo, yani alikuwa kupata zile mechi sehemu alipotoka. Yani ni mchezaji ambaye tuseme kama alikuwa yupo nyumbani tu. Umeona? Na hata ukiangalia National Al walimuacha alikopo kwa Msumbiji. Ndio maana hata alivyorudi unaona mwili wake uliongezeka. Haifichiki hiyo. Lakini kwa mchezaji ambaye anayejua ni muda mfupi sana kwenye kujitafuta. Miquissone unamuona jinsi anavyojitafuta. Cha pili vile vile Miquissone alivyoingia hapa alikuwa na ulinzi. Umeona, usitarajie mchezaji kama wewe, ulinzi ulikosekana.
Ulinzi ulikosekana. Hizo ndo password alizokuwa anaongelea mzee Masatu.
Vitu viwili vilimkuta. Alipotoka alikuwa chezi, afu cha pili akaja kukutana na mtihani alikuwa hana ulinzi. Umeona, lakini sasa hivi inaonekana wakulungu washaanza kumpatia ulinzi, na ukiangalia hata mwili wake. Angalia goli alilofunga juzi ile. Ile goli alilofunga juzi Jafi, nakwambia watafute wachezaji hawa ambao tunawasifia sisi. Wapigie pasi mara tatu kama watapiga kwenye ule mguu.
Ilikukumbusha nini lile goli alilofunga pale Miquissone?
Ile goli alilofunga Miquissone, kalitafute Manchester United. Manchester United anacheza na Barcelona ilikopo mwaka 2008. Ilikopo hatua ya robo kama sobo finali nusu finali. Goli anafunga Paulo Scholes. Goli anafunga Paulo Scholes. Afu kaliangalie na Miquissone.
Onana aliyekuwa akichezea mpira kuliko kucheza mpira, ana tofauti gani Onana wa kipindi ambacho aliingia akimkuta Robertinho ndo mwalimu na Onana ambaye amebenchika kamkuta yeye akiwa ni mchezaji Simba?
Nakwambia kitu kimoja, Onana ni mchezaji mzuri sana. Yaani narudi pale pale, Simba hajasajili vibaya. Ila wachezaji wa Simba walikuwa hawana ulinzi.
Hilo tu ndo alikuwa analikosa.
Hilo tu ndo walikuwa wanalikosa. Wachezaji wa Simba sio wabaya. Simba wamesajili vizuri mno. Ila wachezaji wa Simba walikuwa hawana ulinzi. Mzee wangu, hii ni Afrika eh? Hii ni Afrika.
Soka linachezwa kivyetu vyetu.
Hii ni Afrika. Hii ni Afrika mzee wangu. Sasa kama unaitambua hii Afrika, wachezaji wangapi wanakuja na viwango vikubwa wanafeli na tunasikia kwa jirani wanafaulu. Wewe unavyofikiri wanafeli tu labda kutokana na mazingira. Wanakuja vibaya. Aidha wanakutana mitihani kwa wachezaji wenyewe kwa wachezaji, au wanakutana mitihani kwa majirani. Sijui unanielewa. Na ukitaka kujua hii Afrika, jitahidi basi ishi sana uswahilini. Alafu weka system yako kidogo, maisha yako kama kidogo yanyanyuke. Alafu mimi ndo utanielewa kwa nini nakwambia hii ni Afrika.
Kwa mantiki hiyo nataka kumaanisha kwamba au Benikram akirejea kwenye ligi kuu huku soka Tanzania bara atakuwa amerejea kwenye utimamu wake.
Au Benikram, mi sina hofu na ule mwamba kwa sababu ni mchezaji ambaye unamuona kwanza yeye mwenyewe kwenye moyo wake anaipenda Simba.
Licha kwamba hajaanza na mwanzo mzuri
Yaani toka ipo kwao. Ukiona picha ipo kwao Aubin Kramo kavaa jezi ya Simba. Yaani ana mahaba ya Simba. Na hata juzi sikiliza interview yake alivyorudi. Kitu ambacho alichokuwa anachokiongea ndio utamjua. Mimi kwanza nataka mchezaji kama yule. Yaani mchezaji kwanza lile chama lenyewe kwanza moyoni analikubali.
hayupo kwa sababu ya maslahi.
Yaani maslahi yao ni moja system yani ya mshahara, sipo kazini, lakini kwanza anahitaji ile kazi mwenyewe uipende. Sijui unanielewa? Ile kazi mwenyewe kwanza nataka mwenyewe kwanza uipende. Kwa sababu kwanza kazi ukiipenda, mzee wangu kwanza utapambana zaidi ya kupambana. Aubin Kramo kwanza ile Simba yenyewe anaipenda na anajua level ya Simba. Unajua kuna kitu kimoja ulimuuliza mzee Masatu hapa. Unajua kufungwa na timu fulani sio sababu Jofu ya kukuondolea ubora.
Sahihi.
Sijui unanielewa? Liverpool alipigwa 7 na Aston Villa. Unataka kuniambia Liverpool ni mdogo kwa Aston Villa? Au kupigwa 7 na Aston Villa ndio ka drop Liverpool? Sio unaelewa? Mchezo wa mpira upo. Kwenye mchezo wa mpira kupigwa goli 7 na timu fulani, kupigwa goli 5 na timu fulani, hiyo haiwezi kukuondolea ubora wako wewe.
Na matokeo
Tulikuwa tunapiga kelele hapa kuhusu Simba. Oh, Yanga hapo nafasi ya 7, sio hapo nafasi ya 3. FIFA yenyewe na CAF wakathibitisha juzi. Umeona?
Simba nafasi ya 7.
Lakini nyinyi mlishindwa kabisa kutangaza kama Simba ipo nafasi ya 7. Mkapotezea kimya.
Tulilisemea hilo Miraji.
Mlisemea wapi tofauti na kipindi kile Yanga walivyosema hapo nafasi ya 3 bwana?
Au ulitaka kulisikia maeneo gani?
Acheni mambo yenu bwana nyinyi bwana. Sikia siku tunaongea kwenye maiki zenu hizi. Lakini nashangaa lile la Yanga mlilitembeza sana. Ili la Simba mmelifunika kimya, lakini mimi ni
Kwani ile ya Yanga ilikuwa nafasi ya ngapi mpaka likasema sana?
leo naniuliza mimi. Si nyinyi hapa mlikuwa mnasema Yanga ipo nafasi ya 3 hapa au sio nyinyi? Acheni mambo yenu nyinyi.
Mbona sihusiki kwenye hiyo dhahma?
Ila mimi kitu kikubwa ninachofurahi kitu kimoja. Unajua unapokuwa mkubwa kuna vitu fulani unatakiwa ufanye kikubwa. Umeona ile tuzo aliyochukua Simba mashabiki bora ile?
Yes, AFL.
Ile angechukua Yanga wangeenda kuipokea Terminal 3.
Hawana jambo dogo.
Lakini Simba si kule tumetoka, sisi malengo yetu so yani huo kwa shabiki bora, yani sasa tajiri umemkuta na kula biliani.
Hawezi akatangaza.
Anatangaza vipi? Lakini mimi nikila biliani hapa nitapiga picha na nitaposti.
Nimekula biliani na leo.
Kisugu aone namtambia leo nimekula biliani. Sijui unanielewa kwa sababu gani? Sio chakula changu na kipate kila siku. Umeona eh? Sisi tutakwenda Terminal 3 kwa vitu vitatu au viwili.
Cha kwanza
Cha kwanza tukifuzu Champions League nusu finali tena ugenini. Washujaa wakiwa narudi tutaenda Terminal 3 na auto tukuta wengi.
patakalika pale.
Washabiki wa Simba wajeuri.
Ni wajeuri?
Yaani kwa mafanikio, mafanikio ya kidwanzi dwanzi. Sisi sio level yetu, tumetoka huko.
Hizo mnawaachia wenyewe.
Si tumetoka. Wao wanavyofikiri sisi angalau tulivyochukua ngao Tanga. Ulikuta kuna foleni?
Hapa.
Ndio sisi hao. Hata sisi tukichukua Mapinduzi, wachezaji watarudi hata utojua kama wachezaji wa Simba wamerudi.
Kama wamebeba mapinduzi.
Yaani nakwambia hautojua. Na hata basi kubwa la Simba uliwezi ukaliona, utaikuta Costa tu, wachezaji wameingia, kafanyeni shughuli zenu.
Na uhakika wa kutoa kombe hilo upo.
Mapinduzi. Sasa kwani sisi Zanzibar tumeenda kufanya nini?
Si dua umeniambia? Dua.
Dua kule kwa sababu hivyo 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 dua hivyo hivyo vitu muhimu. Yaani dua hata sisi tukiwa hapa. Unajua wale wazee wa Zanzibar wameiomba timu. Yaani wewe sasa Jofu unapigwa kila siku simu na babu yako mzaa baba au mzaa mama. Jofu, hebu njoo kwanza huko nyumbani. Wewe hujui mzee anakuitia nini? Sijui unanielewa sasa.
Lazima ukasikie wito
Lazima sasa wazee wa Zanzibar ndio wenye Simba yao. Unajua unatakiwa ujue kabisa kama hii Simba ujue kindani ujue ni ya Zanzibar.
kiundani.
Tuliza sana akili utakuja kujua. Sasa wenyewe wamehitaji timu yao. Umeona? Ni kwenda kutoa sasa baraka.
Wazee kama
Kwa sababu tunakwenda kwenye mashindano, basi njoeni na huko kutufanya jambo. Kwa hiyo sisi kule tumekwenda kwa mambo mawili. Wazee wenye timu yao wametuita.
na ile ndo pre-season ya Benchika ukielewa kikosi.
Benchika hata akicheza na National Ahly ndo pre-season humo humo. Yaani Benchika anabadilisha tairi huku gari inatembea.
Ile inawezekana Miraji.
Hey!
Ubadilishe ile gari natembea.
Sasa wewe mechi na Wydad unaweza kusemaje? Mechi na Wydad unasemaje?
Ya hapa au ugenini?
Kote kote.
Kwa pale gari liko kwenye mwendo.
Sasa si wewe mwenyewe angalia. Wewe unasemaje? Wewe unavyofikiri kocha kabisa mzee wangu, kocha kama ile sio pre-season unaweza kusema mimi naenda kucheza finali. Wewe timu na siku tatu unaenda kusema mimi naenda kucheza finali.
Itakuwa uongo.
Si lazima ungesema bwana kutokana na Wydad, si ndio? Hawa ni wakubwa. Lolote litotokea sawa, kwa sababu mimi najenga timu.
Sawa.
Lakini alituhakikishia ushindi na tena akatuambia ushindi wetu mnao nyinyi mashabiki wa Simba. Mkija wa Benjamin Mkapa, mkijaa pale, basi sisi kama kawaida Wydad hatoki.
Kwa kitu pekee ambacho mnajivunia ni Benchika kuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba Sports.
Ni kitu ambacho sisi ndo tunajivunia sana iko. Kwa sababu mimi kwanza nilikuwa namtaka Benchika kwa vitu viwili. Cha kwanza kujivunia Simba sasa inaendana na malengo yake. Sijui unanielewa, haiwezekani unataka nusu finali alafu una kocha, yani hata ukitaja makocha 10 Afrika hayupo. Si wabezi au wengine kusema eti labda sio makocha wazuri, ila ile inaleta faraja. Yaani hata unapokutana na Wydad ukimchukua na kwamba da sahihi kuchukuliwa, akimfikiria Benchika anaona sahihi kufungwa. Ndio maana ile mechi ilivyoisha. Tatizo lake nyinyi mechi kisha mnaanza kumkimbilia Kisugu. Mechi ilivyoisha tu pale mwangalie Benchika alienda kumfanya nini kocha Wydad, afu akacheka sana. Akaambia babu, nimekupiga Morocco mara mbili na sasa hivi nakupiga tena Benjamin Mkapa mara tatu, we bado.
Tulia.
Afu akampa na jezi ya Simba, wakacheka sana. Akaambia bwana mdogo, utaingia tu kwenye mitego yangu. Yaani watu wanajuana kitambo kutokana na ule ukubwa. Kama ubwa mdogo nikikutana naye ananisumbua sana. Kaja kumzilishia Benjamin Mkapa. Na afu sasa nakupa za ndani. Benchika kikao cha juzi cha Simba kilichofanywa kaomba mashine mbili. Kati ya hizo mashine mbili hakuna hata mchezaji wa milioni 600. Mchezaji wa kwanza bilioni 2, wa pili bilioni 1. Mohamed Dewji akasema fedha sio tatizo, tatizo moyo. Hao wachezaji wapo tayari kuja kuchezea Simba. Sisi hao. Nenda nayo hiyo.
Tatizo sio pesa,
Tatizo sio pesa. Hao wachezaji wana mioyo ya kuchezea Simba.
tatizo moyo. Hapo umezungumzia bilioni 3.
Kuna mtu anaitwa Manzini, subiri adondoke hapo. Tapoteana hapa. Tulia. Wewe unafikiri sisi tunaogopa kupigwa goli 5? Kupigwa goli 5 au kukuondolea ubora wa thamani yako. Tunakubali tumepola pointi 3 na tunamheshimu alotufunga. Sijui unanielewa? Lakini nyinyi kitu ambacho mnachokihitaji nyinyi hakipo hivyo. Juzi CAF kathibitisha na FIFA.
Namba 7.
Sisi tunawaheshimu Yanga kwa sababu ni dabi, haikwepeki. Dabi na raha yake kumfunga mpinzani utamtania. Kweli tunakubali.
Mnataniwa.
Tunataniwa na tunapokea matani. Sijui unanielewa? Tunapokea na tunamheshimu kwa sababu hakuna kitu raha kama mtani wako mpige goli nyingi. Yanga lazima awe na raha kwa sababu hata mimi ningemfunga Yanga goli 5. Sio Yanga tu, hata mimi ningemfunga Yanga goli 5. Ningefurahi kwa sababu goli 5 ina faraja sana kumpiga mpinzani wako. Lakini nyinyi sasa mnapitiliza kuona Simba ni mbovu kabisa kama Yanga ni mzuri, si ndio?
Sisi au mashabiki?
Nyinyi hapo bwana. Mashabiki wapi? Nyinyi hapo mnashindwa kuwatofautisha watu ubora na kupoteza pointi 3. Sijui unanielewa? Ndio maana nikakutolea mfano Liverpool kapigwa goli 7 na Aston Villa. Ushanielewa? Kwa hiyo Liverpool sio bora mbele ya Aston Villa. Yanga kafungwa na EF. Kwa hiyo Yanga sio bora mbele ya EF.
Kwa kumalizia,
Nyinyi hapo ndio mnatakiwa mwatofautishe watu waelewe, kwa sababu nyinyi si wanahabari. Michezo mnaifuatilia kuliko sisi. Sasa mnatakiwa sasa muweke tofauti. Sisi tumepigwa goli 5 na Yanga. Kweli inatuuma, tunakubali matokeo na tunawaheshimu Yanga.
umekubali.
Walicheza vizuri. Lakini kutupiga goli 5 Yanga sio kutuondolea ubora wetu. Na ukituona sisi tunapiga kelele, sisi tuna haki. Unajua kwa sababu gani tuna haki? Malengo ya Simba ni makubwa mno tofauti na ya Yanga. Kwa hiyo ukiona tunapiga kelele, yani tunajiami, je, tutafikia malengo yetu?
Kuna level mnaitaka huko.
Tuna level tunaitaka. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ukiona wanapiga kelele kuhusu jazi lao, sio kwa sababu timu yao ni mbovu. Wanaona timu yao kwa malengo yao itakuwa mbovu. Unajua siku zote sisi tunapiga kelele kwa sababu ya malengo ujue.
Mnakinzana nayo.
Hey, unahitaji nusu fainali. Inakuwaje nyumbani na ASEC Mimosas unacheza vile? Unaipataje ya nusu fainali? Wachezaji unaona kabisa wapo timamu kimwili. Je, ukikutana na Wydad? Ushanaelewa? Kwa sababu unaitaka nusu fainali, unamwogopaje Wydad? Unamwogopaje Mamelodi Sundowns? Unamwogopaje National Ahly? Kwenye kundi ndo kama hivyo umewekewa nao.
Sio level yako.
Ushanaelewa? Sasa ukituona sisi tunapiga kelele kuhusu timu yetu, sisi tunapiga kelele kutokana na malengo yetu.
Thank you ya Robertinho. Uliwaza ujio wa Benchika kwa muda ambao yeye alikuwa anaondoka?
Kuja Benchika.
Au ilikuwa surprise yani kuona kwamba kocha Benchika anatambulishwa kuwa kocha wa Simba?
Narudi pale pale kwa mwanzo, Simba hajai kuwa na kocha mdogo wala hajai kuwa na kocha mbaya. Ila nilifarijika zaidi kusikia tetesi za Benchika, kwa sababu unapokuwa mkubwa basi jitahidi na malengo yako yaende kikubwa. Umeona eh? Simba mkubwa kachukua kocha mkubwa. Ndio maana nikakutolea mfano mdogo, unamjua yule kocha wa Wydad, unazijua kwanza namba zake, hata makocha mfuatilii. Yaani nyinyi mambo yenu, yani mnataka ile vitu vya sharishari. Wewe unajua namba za kocha wa Wydad? Hey, namba zake utakimbia. Lakini sasa ukifuata namba zake zote, akikutana na Benchika, mechi zote kachukuliwa. Ile mechi ya tatu kachukuliwa mechi mbili, ile ya tatu. Na akamwambia nakupa zawadi kwa sababu nishakuchukua mara tatu. Na mbondia wote wewe ukiona kwa mfano mimi napigana na wewe, sheria ya ngumi, nikikupiga mara mbili mfululizo, kwa sheria ya ngumi siruhusiwi kupigana na wewe tena. Sijui unanielewa? Sasa yule kamchukua mara tatu. Kampiga mara kwanza, kampiga mara pili, kampiga mara tatu. Ndio maana akaenda kumpa jezi ya Simba. Na ukitaka kuamini wewe, makocha wakubwa wana thamani. Ile jezi alivyochukua kipindi anaingia vyumbani, anaongea na wachezaji wake, alivaa. Heshima hiyo.
Simba Sports.
Si tupo nafasi ya saba, sasa unashindwaje kutamba? Ya saba. Sasa hivi vitu
Lakini sasa hivi wanafahamu kama mpo nafasi ya 7.
wanafahamu. Basi nyinyi ndio mnafahamu. Kwani wao hawajui?
Ila wao hawafahamu.
Wao hawafahamu mpaka leo, waulize hapo. Mchukue mshabiki wote wa Yanga muulize Simba ipo nafasi ya saba.
Juma yupo.
Akikwambia kweli yule pale muulize.
Juma yupo. Juma anaenda
Yule pale na suti yake yote yule. Utaenda kumtoa thamani na suti yake. Muulize Simba ipo nafasi ya saba.
Juma.
Akikubali njoo hapa una zawadi yako.